Na wengine wamefunguliwa kesi zimeunguruma kwa zaidi ya miaka 8 mpaka 10 na kuonekana hawana hatia, wakaachiwa huru. Sasa jambo hili Waislamu wasionwe wamenyamaza kimya. Wako Waislamu wanakaa chini na kutafakari, hivi serikali, vyombo vya dola vinalenga nini? Kwa nini imekuwa Waislamu na Wakristo kama mtoto wa kambo na mtoto wa kumzaa, kwamba mtoto wa kambo kapewa andazi mbili, mtoto wa kuzaa kapewa andazi moja? Kwa kuwa analia mtoto wa kambo, basi lile moja la mtoto wa kuzaliwa ananyang'anywa, anapewa mtoto wa kambo, ili mradi kumfurahisha mama wa mtoto wa kambo. Niwakumbushe vyombo vya ulinzi na usalama, tunakokwenda katika nchi yetu, naliona giza, naliona giza. Narudia kipande hiki, naliona giza, naliona giza kwa sababu tunatengeneza mazingira ya kuibomoa amani mapema, tunatengeneza mazingira ya kuruhusu amani ibomoke. Tusiruhusu jambo hili, lina hatari kubwa kama viongozi wa dini watatumika vibaya katika majukwaa ya kidini kushambulia viongozi wa serikali.